Kenya's Gold. Kenya's Gold.
Now here we are again. We meet this Thursday, the 26th of February, right here at Kenya's Gold, ready to do that thing that we do best every single day of the week, which is educating you about all matters agriculture and the opportunities therein. Na leo tutakuwa tunaendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na kitunguu. And speaking of kitunguu, so the other day we went to Nyeri County, all right, to learn so much about onion harvesting, and I got to see the biggest onion I've ever seen in my life. Yani kitunguu kikubwa kinatoshana na malenge. Okay, nime-exaggerate kidogo, but look at this onion. Super, super big. Pretty much the same to the ones we have here on display. These onions came from Nyeri County. Hii yani kama uko na sherehe ama uko na harusi, hiyo chakula yote ya wageni inapikwa na kitunguu moja. So it was quite crazy to see an onion this size, and that's why today here on the program we will be joined by an expert who will be talking to us about the factors that could make an onion this big and if this very big onion does have market locally and internationally. That and more will be addressed on the program today. Once again, a very good evening, viewers. Thank you so much for joining us from whichever parts of the world that you are watching us from. My name is Violeta Ngina, or the International Mkulima. Nasikia ni kama nainua weights kwa gym. So in case I don't go to the gym this week, I've worked out on Kenya's Gold. It's heavy like that. But like I said earlier today, we will be continuing with our conversation on onion farming in Kenya, and we have experts. They will be joining us here in studio. So if you have any question, yani swali yoyote, kama ni harvesting, kama ni mbegu, kama ni storage, kama ni soko, feel free to call us on 0742 961 343. Start preparing your questions kwa sababu baadaye we will have experts to answer your questions. But first, wacha turudi kule Nyeri County and learn from a Gen Z onion trader. Yani yeye anaenda pale kwa shamba, anabuy vitunguu, anaenda pale Kiawara Market, anauza vitunguu yake. Take a look at what we found.
Ndenda size gaka.
Hi Keshi.
Hi Ngina, I'm fine.
How are you? Sasa, mwa mambo.
Poa sana. Poa.
Hi. Uko fiti?
Pole.
Naona ni kama mko busy busy hapa, mlikuwa mnafanya nini? Mnaambiana nini hapo ki 2 by 2?
Nimekuja kununua kitunguu na natafuta ka size ka medium.
Right.
Yeah.
So huyu ndo anakupangia.
Exactly.
Amevuna kwa hii shamba.
Eh.
Alright, Keshi, tuanze tu kwa kukujua kidogo. Mtu anashangaa aka kasichana ka Gen Z, kayangin, kanakaa tu kadem ka fine thank you. Amefika aje kwa shamba, ananunua vitunguu anapeleka wapi? Hii biashara alianza at what point? So tupatie tu ako ka history kidogo as our boys pale anachangamkia ile variety na grade unataka, si ndio?
Sawa.
Alright.
Asante sana Ngina. Naitwa Wangeshi, a single mom of three.
A single mom of three.
Yes.
How many years?
Grade 2, PP2, and 8 months.
You have three children.
Yes.
Okay. Oh, wow. You look so nice.
Thank you.
Well done.
Thank you.
Ehe.
Na things went wayward na nikaamua niingililie hii biz ya kitunguu na ndio mzai wangu akanipea do ya kuanza hii biz.
Mzae wako now that's your dad.
Now my dad, yeah.
Alright. So wakati alikuwa anakupatia do ya kwanza hii biz, kwanza ulikuwa umejaribu mabiz zingine kwanza ama?
Yeah. Yes. Nilikuwa biz zingine kujaribu but nilikuwa employed and at some point Ikakatika.
What were you doing at that time?
I was a secretary at a certain company ya internet.
Hiyo range, hiyo capital ilikuwa kama how much? Alafu unajua unaweza pewa capital na uanze vitu mingi sana. Unaweza pewa capital uamue nitaenda kuchukua manguo mtumba niuze.
Kweli.
Wewe ulipewa capital na ukasema unaingia kwa kitunguu. Who guided you to understand the potential in this?
Yeah, kitunguu. Okay, born and raised here, Kiawara, down there where the market is big, yeah, kitunguu. So basically I've been seeing people growing through onions. Nikaamua tu, why not? Why not me? Nijaribu.
Right.
So alinianzia na around 50 Gs. So with the 50K, I was able to get a broker mwenye atanitafutia kitunguu yenye nataka kwa shamba. But then nilikuwa nanunua 30 bob kwa shamba.
A kg.
Yes, that's for grade 1. For grade 2, it's half the price, 15 shillings. Broker na yeye unampatia 3 bob per kilo. Tuseme I'm buying a ton. So one ton is 1,000 kgs. So broker atakula 3,000 bob. So one ton nikipea roughly inakuja to around 40 Gs juu naeka transport ya kutoka kwa shamba mpaka kwa market mahali nauzia kitunguu.
Right. You work with a broker.
Broker, yes, farmer ni kuangukia.
Aha. Alright. So ukipiga tu mastori zako na broker wako, ile grade unataka, ile type ya kitunguu unataka, wewe unatafuta kitunguu gani? Kwa sababu kuna kitunguu ile kubwa, kuna kale kadogo, kuna medium.
Dogo,
What is working for your market?
It depends with the orders I have at that moment, because you get at some point niko na order ya kitunguu kubwa, yeah.
So sana sana ukipata order ya kitunguu kubwa kama hii, hiyo order inakuanga imetoka kwa, is it an individual, is it a hotel, is it a home?
Basically big onions zinaenda hotels, schools, Uganda, Mbale huko, Rwanda. No, it depends utaangukia wapi.
All right. So how often would you get someone asking for this very big onion?
Not so often, especially when schools and institutions are closed. But hotels unajua ni every day, day in, day out. So hotels unaweza pata order ya kitu kama 200 kgs, maybe if you have like two hotels weekly.
Alright, tuendelee. So unaweza pata order ya hii, unaweza pata order ya
Ya medium kuna hii na unaweza pata order ya kale kadogo kabisa.
The small, small one.
The small one kabisa.
Bozo, unaweza tutafutia kadogo hapo, si tukipiganga story.
Yeah, the small one.
Utuoneshe, si ndio?
Yeah.
Alright.
So the big ones zinaenda hoteli. Hii nayo ni ya watu wa home. Sisi kwa nyumbani unapika moja. They want this. But sasa kuna ile ingine ya watu wa soko, wale wa mama wa soko wanataka ya 5 bob, ya kuuza maybe 3 10 hivyo.
The small, Kabisa.
The small one, yeah.
Alright. No, tuelewe kama hii biz iko na pesa. Are you making profits out of this? Tuseme umekuja, umenunua, how unanunuanga kiasi kama gani when you're dealing with your broker?
Let me say I'm a small business person. So basically what happens, ina depend na ile pesa yenye uko nayo that time. Juu hakuna ile wakati farmer atakupatia kitunguu bila pesa. So also something else that dictates that is the price kwa shamba at that moment. Juu kama price kwa shamba ni 25 bob, definitely kama niko na 50K, I'll be able to maneuver around 2 tons.
Yeah. So let's say you buy a ton. A ton of onions.
Yes.
Ukikuja hapa kwa shamba watakuzia a kg at 25. Si ndio?
Yeah.
So we are doing a ton, that's 1000 times 25.
Yeah.
So hiyo ni 25,000, si ndio?
25,000, yes.
Ukienda sasa pale kwako kwa duka yako, where is your store?
Kiawara Market.
Utatupeleka nione vile inakaa.
Lazima.
So ukienda pale kwa market, wewe unauza aje?
So what happens, a kg is 25 bob. Nimekwambia broker atakula 3 bob.
3 bob.
28 bob. Kuna transport inaweza kuwa bob ama 2 bob. So tuipe bob ikuwe 29 bob. Alafu weka pesa ya neti. These nets, we are the ones who buy them, the nets.
Yes. Okay.
So that's 30 bob. So kwa hivyo kitunguu kwa shamba imenifikia kwa stall na 30 bob, 30 shillings.
30 shillings a ehe.
Yes. So what happens, because as we sell in big, big scales, as in unauza mingi. So what happens, if you get a client anakwambia, "Wangechi, nikununulie kitunguu yako yote na 34 bob," Na labda nimefikisha kitunguu kwa stall that day,
Na 30 bob.
Utampatia tu. Reason being kuna kilo moja utapewa na farmer. Kwa scale hapa nikipima kitunguu ikuja 38, nitasomewa 37. So kuna ile one extra kilo nimepewa. Na bado kitunguu itakuwa fresh na ni mzito. Kwa hivyo nikipeana that time, ni hata nipate 4000 ama 5000 profit, making sense and a lot of it, rather than ukae na hiyo kitunguu, it reduces in kgs, ianze kuharibika, price ishuke. Yeah.
Alright.
Yeah.
Wewe matarajio yako in the future kwa hii sector, ni nini kingine ungeweza kutaka kufanya in this agricultural sector?
I personally want to farm, if I'd say onions, so that when prices are high and maybe I have my own onions in the shamba, at least nita maneuver, because there are times prices gets to 70 bob, na nimekwambia kama ni 70 bob, that's for a one ton, it's 70,000 shillings. Yes. So it gets crazy.
Inakuwa more for you. Yes.
Yeah.
So eventually una hope utakuwa na shamba yako mahali pia unaweza provide vitunguu, si ndio?
Yes.
Sasa how often do you connect with your broker upate stock mpya?
As soon as kitunguu yenye niko nayo imeisha.
Na inaweza kukutake kama how long kumaliza ile stock uko nayo pale kwa soko?
It depends with the market down there. Market there is crazy. There is unhealthy competition.
Unhealthy. Ebu explain your unhealthy competition inakaaje pale kwa market?
Yes, very unhealthy. Haya, so what happens? Si nimepeleka kitunguu kwa stall. Tuseme my neighbor there ako na customer, lakini yeye hana hiyo kitunguu kenye customer wake anataka, lakini Wangechi ako nayo. So what happens, atakuja niambia, "Wangechi, hii kitunguu yako utaniuzia?" So ananiangushia price ndio yeye apate kitu. Umeelewa? No, because maybe hiyo kitunguu labda umekaa nayo a week or so, you're disappointed, you're frustrated, people are selling. What happens, utapeana hiyo kitunguu. Yeah.
Inabidi umeshukisha bei kidogo.
Unashukisha bei kidogo.
Right. Alright. Does it change with seasons? Ile unaweza sema ikifika saa ya Disemba unajua utauza uza, ikifika sijui mwezi gani najanga maharusi unajua utauza uza. Does it have those seasons ama tu the market looks the same across the year?
No, what I'll say, you see, when onions are expensive in the shamba, that's when we make money. The reason being is kitunguu kwa bei kali inafuta watu wengi sana. Juu it's not everybody who is going to manage that 70,000 Kubuy.
Kubuy.
So iko scarce.
So watu wengi kwa soko hawachukui kitunguu.
Unaona? Kitunguu, that's when you make profit because and then you again you bring what people want.
Oh.
Yes, so they come pick it. That's how you make profit. Go back in the shamba, the cycle continues.
Kwa hivyo sasa inaweza kuwa tricky.
But saizi ikiwa chini, saizi ikiwa chini, everybody can buy, you can buy.
Kama sahii ni 20 bob, sijui.
Yes.
So hata naweza, hata kama sina stall, naweza nunua nitandike hapo chini.
Hivyo.
Oh yeah, so right now is a tough time for you as an onion farmer. All right. So pale kwa stall yako huwa unafungua kazi saa ngapi, unafunga saa ngapi? Eh?
As early as I can, probably by 7, 8.
AM?
Yes.
AM?
That's when we make money in the morning.
Really?
Yes.
Mbona mimi ningeassume jioni watu wakitoka job ndo wanaenda kubuy kitunguu ya kupika supper?
No. Jioni wanakuja 1 kg, 2 kg, 3 kg, but in the morning you sell in big quantities. Yeah.
Kwa hivyo ile early bird catches the worm. It's actually a real thing.
Ukweli.
All right?
Yeah.
Good. So I'd want for you to take us to your stall.
Yes.
Hapo Kiawara.
Yes.
Tuone venye kunakaa, tujaribu kuuza kitunguu moja mbili hivi as you give advice to other Gen Zs ambao maybe wamejaribu employment imeshindikana kidogo, lakini hawaoni kama hii it's an opportunity that they can tap into. I'd like for you to speak to them, si ndio?
Yes.
Lakini before then, si tuende kwa store kwanza tuuze kitunguu.
Ni sawa basi. Eh.
All right, good stuff.
Haya.
So, what is the name of this market that we now are?
Yes. Kiawara Market.
Kiawara Market.
Yes.
Na hapa ndo unakujanga kufanya shughuli yako. So store yako ni wapi? Product zako ziko wapi? Tuoneshe tu kila kitu hapa and how it works.
Okay, my store is Here.
Hapa ndani.
Na pia hii kitunguu yote ni yangu.
Alright.
Yes.
So kuna kitunguu yenye iko hapa nje, kuna kitunguu yenye iko pale ndani. Does this mean hii ya nje imepata order ama kunaenda aje hapa?
Yenye iko nje already imepata order.
So hizi hapa zitachukuliwa.
Zinakuja kuchukuliwa in a few.
Alright.
Lori ikifika zinaenda Tanzania.
Oh, hizi zinaenda Tanzania.
Yes.
Which size is this?
The big size, the abnormal size. It's called abnormal.
Mnaita abnormal size, the extremely big size.
Yes. Yeah, exactly.
Na hii inaenda Tanzania.
Yes.
Alright. So hapa naona pia kuna weighing machine. Do you weigh huyo mtu ambaye atakuja akikujia ama how does it work?
Akikuja, akifika hapa kwa ground ndo tunaekelea kwa scale to weigh, tuandike kilo, tulinganishe, we compare his kgs na zangu kama zinapelekana, and that's it.
So kuambatanisha kg zake na zako aje?
Anaweka pesa. I write my kgs, he writes his. Yes.
Oh, okay.
Just to be sure.
Okay.
Yeah.
Can you try a demo just to see how unaendanga, unapima, unasoma, alafu tuipatie price?
Yeah, sure, yeah.
Ndio? Okay. So this is, acha tutoe hii.
Yeah. First things first, tunawasha kilo. The scale, unangoja i read zero hapa.
Okay.
You wait until Yes.
So now it's reading zero, si ndio? Alafu tutachukua gunia moja.
It's too heavy. Labda tuchukue hii.
Tuchukue hii.
Eh.
Uamini ugali yenye
It's too heavy. We can't. Labda through the help of somebody else.
Okay.
Yeah.
All right.
Yeah.
I feel like we might be able to.
Okay.
We try.
Yeah.
We try.
Okay.
Ndio ule anatuangalia nyumbani aone process ya keshi. Akikuja hapa kwa hiyo kitu yake. Kama tutakula ugali itajulikana leo.
Oh my goodness.
Shika hapo.
Okay.
Unaweka kama imelala ama kama imesimama?
Imelala because it's big.
Ipo imelala.
Aya, isiguze chini.
Kwa floor.
Yeah.
Si iko sawa?
Yeah.
And then
And then now you read.
So 9 4 7 inaendelea bado.
70, 74, 74.7 Until it's stable. Umeguza.
Oh, shida ni mimi.
Eh. 74.75.
74.7.
So 74 utamwekea 74, 75 hizo grams ni za kumpea.
Za juu.
Eh.
Za bure tu. Huwezi kuja utoe tudogo hadi ya ifike 74.
Hapana, because by the time it's getting to wherever it's going, itakuwa ime reduce in prices.
Shrink, shrink kidogo.
Yes.
Alright. So hii 74 kg, huyo mnunuzi wa Tanzania unamuuzia na bei gani?
Akinunua kutoka kwangu ananunua na 50 bob.
A kg.
Yes.
50 bob a kg.
Yes.
Alright. Na hii stock wakati ulikuwa unaichukua pale kwa shamba, ukiweka na pesa ya broker, ulikuwa umechukua a kg at
Inanifikia hapa na around 35 bob ikinifikia hapa kwa stall. So nilikuwa nimechukua, no, 35 shillings.
3500.
Nilikuwa nimechukua, yeah.
Oh yeah, 35 shillings a kg.
Shillings, Yes.
All right.
Inclusive of broker, transport, everything, yeah, sure.
So if 35 shilling a kg, na hii ni 74 kg.
Yes.
So tufanye 35 times 74.
Utafanya 50 50, oh yes, 35 times 74 to get the ya shamba.
Yenye ulinunua nayo, si ndio? Tukifanya 35 times 74 kgs, hii ni 2590.
Yes. 90, yeah.
Hii 35 iko na bei ya kitunguu, iko na ya broker, si ndio?
Yeah, transport, Neti, Everything, yeah.
Transport. Neti pia. Na kuna saa niliambia mkulima gunia, akaniambia huko hakuna gunia, it's a net. Alright? Imekuja 2590. So shika hiyo number 2590, and now we are selling 50 times
50 bob. 74.
3700.
Yeah, the profit.
So we minus 2590. So from this one bag, you're making a profit of 1110.
Bag. Yeah, net, yeah. Yes.
Na uko na mabegi mengine. How many bags are this roughly? Would you know?
Approximately tuseme kitu kama 50.
This around 50 bags.
Yeah.
So 1110 times 50, that's close to 5500 thereabout. Good stuff. You're making your profits, isn't it?
Yeah.
All right. So you as a person who is hapo hapo katikati kuhakikisha wakulima wanapata market, what do you think needs to be done to make the onion market more conducive for farmers, traders? Kwa sababu saa zingine najua bei inaweza kuwa hapa juu leo, kesho unaamka imeshuka. It's like there's a bit of changes in prices. What do you think can be done to make this better for you?
For my thoughts, I'd feel like Hapa Kiawara being the center of onions, I feel if you're able to control prices here, that's better. And again, Tanzania onions, when they get to come here, they lower prices here. Tunafutwa kazi, we are no longer selling because their quality and ours is different.
How so?
So yeah, theirs is kadogo, karound, kangumu, ngumu sana.
How different?
But ours unapata imepata maji, zingine zimekatwa kabla zijamea.
Haijakiwa vizuri.
Exactly.
So even na wakulima, they are to blame to some extent, si ndio?
Sure.
Alright, so is there a particular season ambao unaweza sema ndo wakati vitunguu ya Tanzania inaingia huku? Which
Around May, June. But then we don't make sales sana huko.
May, June.
Yeah.
Mnakuanga mmeondokea ground yenyu, eh?
May, June, July. Tunawaondokea, ground ni yao.
Tawaleni venye mnataka, because I'm surprised because you told me this is going to TZ, but I know they dominate our market, but you've made it clear ni around May, June.
Manze. Yeah. Yeah. May, June, yeah.
All right. So do you collaborate with other traders around here? Pengine uko na 50 bags na huyo mnunuzi wako anataka 51. Ukitaka kwako kengine ka extra, unafanya aje ndo upige mahesabu yako vizuri, upate kitunguu vizuri, uingize pesa vizuri?
Unachangamka, you just pick the other nini sellers onions. So utamwekea tu do yake, ukiekewa do ya yote.
Yeah. Alright, great. Na ndo uweze kumaintain huyo client, eh? Huyo client mwenye anachukua kitunguu yako sahi, ndo uweze next time aseme anataka kitunguu tena yako, unafanya nini ndo maintain hiyo relationship ndio huyu customer asikuhame?
You just give the client whatever they want. It's just simple as that, because kama nataka kitunguu ndogo ni ndogo, si kubwa. Kama nataka kitunguu kubwa ni kubwa, usimchanganyishie. Just give the clients whatever they want. Actually, customers are always right, right? Yes.
So finally, Keshi, tukimalizia, we ni Gen Z, and even last week but one we had a Gen Z onion farmer. It's like ma Gen Z mnapenda kitunguu, mnapenda iko na mado.
Sana, iko na do. Sana.
So wewe ukiongelesha msichana mwingine ambaye anakutizama saa hizi, she's young like you, beautiful like you are, lakini yeye bado hataki kuingia hii story ya ukulima. Yeye anataka ma high heels zake, ma 6 inch manini, anakaa baby girl through and through, but there is money here. Unaweza muadvise aje?
Kitu cha kwanza kujituma na ukubali situation yenye uko, ujitume kwa ground. Alafu weirdly, personally sikuwa napenda shamba. Anything related to shamba, no. But it so came up that niko hapa and we are making money. Hata kama it's not profit mingi, iko na do.
Iko na do. Alright, that profit.
Hawezi lala njaa. You get your basic needs, you will save some little money hapa kule.
Right. Good. Asante sana kwa kutuongelesha siku ya leo. Unaweza compare maisha yako before uanze hii kazi ya kitunguu, how your life was and how it is now since you came into this side of agriculture. Unaona tofauti iko wapi? Umeimprove wapi? Eh? Tuambie tu.
There is honestly, in my life there's a big change. Previously I could not buy myself Pampers. I was relying on my parents, but right now I pay school fees.
Oh.
I buy my own stuff za watoi, as in iko tu sawa without struggling. On a very serious note, I'm able to eat lunch like on a daily basis. Kila kitu iko sawa.
Na una save.
Na save.
Na ni pesa ya ukulima.
Ukweli.
Well done. Thank you, mama. I'm so proud of you. Na uendelee na hiyo kazi mzuri yenye unafanya, si ndio? Nitakuja hapa next time ukiwa na shamba na hapa patakuwa kubwa kama warehouse, si ndio? All right, there you go. It has been an exciting feature. Leo tumetest test mambo ya market. We started with Keshi in the farm, mahali yeye na brokers wanaendea vitunguu. Then we came to her market store hapa Kiawara Market in Nyeri County just to see and learn more on how the activity goes on on this side of the country. And we are not yet done with the market conversation kwa sababu after this break that we are taking right now, we will be joined by an expert in studio who will be shedding more light on the dynamics wakati inafika kwa vitunguu. How does that work? How can a farmer make sure that they are tapping into the right prices? That and more will be discussed right here at Kenya's Gold.